Halo, Kawambo.
Hello. Eh? Hey.
Mambo?
Poa.
Habari za Kangemi?
Nzuri.
Karibu katika Radio 47, uko ndani ya Penzi Mita. Mimi naitwa Chairman Alex Mwakideu na niko na Captain Emmanuel Mwashumbe, na tumepata SMS yako ya Penzi Mita.
Eh. Eh.
Unataka ujue kama Alex anakupenda ama anakuchukia.
Eh.
Bas, Alex anakupenda mam.
Eh.
Alex ni watu wazuri sana. Huyo ni somo wangu, huyo ni namesake wangu.
Eh.
Ulikutana na Alex wapi?
Ah, Facebook.
Facebook.
Eh.
Mshawahi kuonana macho kwa macho?
Ilikuwa huko May.
Mei ndo mlionana mara ya mwisho.
Hii this year.
So uhusiano wenu ulianza lini, ile wakati mkawa boyfriend girlfriend?
Ilianza huko May tukakaakaa mpaka June ndio akaanza kuchange kidogo.
Ah, kwa hivyo from Facebook mlikutana lini?
2022.
Oh, 2022 ndo mlikutana Facebook.
Eh.
Yeye ndo alianza kukatia hapo Facebook.
Eh.
Sasa mkakatiana definitely, mkabadilisha manamba, mkatumiana mapicha, mkapigana video call.
Eh.
Alafu siku ambayo mlikutana sasa face kwa face, so sasa wachana na Facebook. Face kwa face ni lini?
Face kwa face ilikuwa May date 12.
Wapi mlikutana wapi face kwa face?
Mwaka huu?
Kangemi.
Mwaka huu.
Eh.
So kutoka 2022 mulikaa miaka 3 kabla hamjaonana face kwa face.
Eh.
Sasa mlikutania wapi face kwa face?
Kangemi.
Kangemi wapi? Kwa stage, nyumbani, kwa hoteli, wapi? Kwa nyumbani kwake.
Nyumba kwa nyumba. Kwa sizi yangu.
Kwa sisi yako?
Eh.
Sisi yako alikuwa yuko?
Ah ah.
Alikuwa hayuko?
Eh.
So ulimkaribisha nyumbani.
Eh.
Na huyu jamaa alikuwa anatoka wapi?
Alikuwa anakaa huko side za Dandora.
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 Eh.
So Dandora na Kangemi mlikuwa hamjaonana kwa miaka 3.
Eh.
Alafu akakuja paka nyumbani Kangemi.
Mm.
Kwa dadako. Dadako alikuwa ameenda wapi?
Kazi.
Kazi.
Eh.
Dadako alijua kama mgeni yaja?
Ah ah.
Au kumwambia?
Hakujua, hakujua, hakujua.
Eh.
Kwa hivyo alikuja mchana.
Eh.
Saa ngapi?
Saa 5, saa 6 hapo.
Ukamkaribisha straight mpaka nyumbani.
Eh.
Hapo kwa sitting room.
Eh.
Sasa ukampatia nini?
Kula mchele na dengu.
Kinywaji ulimpatia?
Aliitisha tu maji peke yake.
Kwa hivyo mchele, dengu na maji.
Eh.
Alafu
Ilifanyika.
Ah,
kubla haza klama.
Eh.
nyumbani kwa dadako.
Kwa nyumba ya dadako.
Eh.
Sitting room ama bedroom?
Bedroom yangu.
Oh.
Oh, kwani nyumba ni ya bedroom ngapi?
Eh, mbili.
Sistako hana watoto?
Ako naye mdogo. Like ako almost 1 year.
Mdogo sana. 1 year.
Eh.
Alikuwa amekuwa wapi saa hizo kubla hai ikifanyika?
Alikuwa tu hapo kwa sitting room.
Amelala.
Alikuwa sitting room.
Eh.
Amelala ama anaangalia TV?
Amelala.
So
Apparatus.
Ah ah.
nil by mouth, nil by mouth. Wewe una miaka mingapi mama?
Niko 19.
Sasa uko 19.
Eh.
Na huyu jamaa
Na yeye ako 25.
25.
Eh.
Ndio boyfriend wako wa kwanza?
Wa pili.
Wa pili.
Eh.
We?
Kwa hivyo nani alifanya ugatuzi wa kwanza?
Alikuwa anaitwa Deno, tulikuwa tu classmates.
Oh, classmate eh?
Eh.
Ndo alifanya ugatuzi wa kwanza. Kwa hivyo huyu alikuja akiwa ugatuzi ushafanyika tayari.
Eh.
Na sasa kwa hivyo shughuli ikatokelezea na kijana akaenda.
Mm. Eh.
Alitoka saa ngapi?
5.
Na sister akaingia saa ngapi?
Saa 3 za usiku.
Saa 3 za usiku.
5. Kwani aliingia saa ngapi kutoka 5?
Alikuja saa 4.
Saa 4
Asubuhi.
Eh.
Mpaka saa 11 jioni.
mpaka saa 11 jioni.
Eh.
Alisoma chapter ngapi kwani huyu jamaa?
2.
Chapter 2. Moja ilikuwa ni chapter
Chapter 2.
Eh.
story, dengu rice maji. Chapter story, dengu rice maji. So sister akakuja saa 3.
Eh.
Alipokuja uka acting kana kwamba nothing happened kwa nyumba yake kabisa.
Eh.
Ama alishtukia?
Ah ah.
Ai, huyo mtoto ndo namhurumia. Mtoto alipoamka alimpata anko akiwapo.
Eh.
Eh.
Anko alimbeba.
Ah.
Ni kijana ama ni katoto wa kike?
Kijana.
Alimbeba baada ya kubla haza klama pia.
Eh.
Chira, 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 chira.
Ni nuksi kumtia mtoto watu nuksi.
Takana nuksi, nuksi, nuksi.
Na sasa
Alioga.
Eh?
Alioga baada ya kubla haza klama.
Eh.
kwa hivyo anko after sasa amerelax, alikuwa paka na time ya kuoga kabisa.
Maana
Eh.
akatumia taweli yako.
Eh.
We, ashairegea tena, ushaimuinvite tena.
Ah.
Eh.
Kwa hivyo amekuja hapo mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu.
Eh.
Kwa hivyo mara kwanza rice na dengu, mara ya pili
Ugali la cabbage.
ugali kwa cabbage, ya tatu
Mchele na minji na waru.
mchele, minji na waru. Na sister hajui.
Eh.
Unatumia nyumba ya dadako vibaya.
Na hiyo chakula unapika ni kijana anatoa hela ama ni pesa ya sistako?
Eh. Anatoa.
Anatoa hela.
Eh.
Amekuachia pesa ngapi sofa?
Like so far naweza sema ni bao 6.
Tao kama 6.
Sao sita.
Eh.
Kwa hivyo kila siku akikuja tao mbili, tao mbili, tao mbili.
Eh.
Na kwani huyu kijana anafanyaga kazi gani?
Eh. Kwa hustle tu.
Kuhustle, na nakwambiaga na hustle ligi nini hapo Dandora?
Like za kuuza ako na grocery.
O grocery hapo. Kwa hivyo akikuja anakuja pia kana na chakula.
Eh.
Na wewe unafanyaga nini?
Hii tu naangalia mtoto wa wangu. Nilikuwa napanga next year niende college sasa.
O uingie college eh?
Eh.
Majirani, hauogopi majirani watasema kwa sistako?
Eh. Ah, majirani wakuangi wanakujanga usiku.
Hawakwangi.
Wanakujaga.
Eh.
Sisi hajaishuku.
Sidhani. Eh.
Matokeo?
Hakuna.
Manake apparatus bila apparatus mara tatu hii saa, si ndio?
Eh.
Hauogopi?
Hapana.
Au mlipimwa?
Eh.
Mlienda kupimwa wapi bwana? Unatudanganya bwana.
Ilikuja ile siku ya kwanza, sasa siku ya pili nikaenda naye huko.
Osi gani? Mlibeba mtoto mkaenda naye?
Nilimwacha kwa neighbor mwingine hapo mwenye anakuwa na duka huko chini.
Oh, mkaenda osi mkapimwa.
Eh.
Na naulizaje?
So
Eh.
Kwani wewe ukutaka apparatus zitumike?
Ah, hapana.
Kwa nini?
Yule mwenye tulikuwa naye wa kwanza alikuwa anatumia apparatus na ilikuwa inani affect.
Apparatus iko inaku affect.
Eh.
Ni ile ama bumps bumps.
Sijui ni gani hizo but mi najua tu ya apparatus but sijui ni type gani hizo.
atumie no, kuna nyingine mkitumia itakuwa vizuri.
Ilikuwa inaitwa Sure.
No, kuna nyingine ni expensive lakini ni kama hauna lakini unayo. Nafikiri zingatia kidogo, sawa?
Eh.
Anyway, sasa mbona umemleta kwenye penzi mita?
Kujua kama ananipenda ama anitaki hivyo.
Kwa nini unamshuku?
Ah, ni vile tu siku hizi nikipiga simu ako busy, siku achukui bado calls zangu.
Ah.
Eh, na vile alikuwa anazoea kunipigia asubuhi apigangi asubuhi, ni mimi napiga.
Ah. Sawa.
Wewe unatoka eneo gani nchini Kenya?
Mimi nimezaliwa Kasarani.
Kasarani.
Eh.
Yaani umetoka Ukambani, Taita, Western.
Mimi ni wa Murang'a.
Ah, Adomoranga.
Neno Murang'a. Murang'a.
Eh.
Weko, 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 weko.
Eko eko. Nyabura oka oka. Kwa hivyo kuna mshuku kwamba huenda baby amekuacha.
Ah.
Basi acha tumtafute, eh?
Acha tumpigie simu tuone. Acha tumtafute.
Ah.
Mshikaji wetu wa Dandora huyu.
Tafute.
Dandora LOVE ndani ya Hip Hop City.
Hello. Ya hip hop City. Lakini dhana hiyo, hiyo dhana ya watoto wa siku hizi.
Hatari.
Ati si ipedagi.
Hatari.
Ipedage, ipedage.
Anaitwa Alexi kama mimi.
Alex kutoka Dandora.
Alexi! Alex!
Yes.
Vipi?
Poa sana.
Tunaongea na Alex wa Dandora.
Eh.
Mi pia naitwa Alex Mwakideu.
Ndio Mwakideu.
Tukiwa na Emmanuel Mwashumbe ndani ya Radio 47.
Ndio.
Vipi mtu wangu, habari za Dandora?
Safi sana.
Ushai kusikiliza Radio 47?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana eh?
Wanasikiliza. Anasikiliza.
Eh.
Alex ni fani mkubwa. Uko Dandora upande gani baba?
Phase 1.
Taja watangazaji wa Radio 47.
Mmoja ama wawili tu ama
Wale ambao unajua.
Wale ambao unajua.
Arocho.
Ehe.
Ehe, nani mwingine?
Mwakideu.
Ehe.
Ehe, nani mwingine?
Hassan.
Ehe.
Mwingine?
Ah, we ni shabiki shakiki.
Huyu ni shabiki kweli.
Wewe nimekuaminia mtu wangu.
Kweli.
Sasa vile unaipenda Radio 47 na vile unaijua Radio 47, nataka tukupatie zawadi.
Ndio. Na ndio.
Uko wapi saizi?
Saizi nimetoka kidogo.
Uko wapi?
Iko Naivasha.
Oh.
Oh, uko Naivasha.
Ah, tena Naivasha inaweza kuwa
Ndio.
Kazi ama nyumbani?
vizuri.
Nyumbani kidogo.
Oh, umeenda nyumbani kutembea eh?
Naivasha inaweza kuwa vizuri na yeye.
Ndio.
Umeenda kumtembelea wife nini?
Ah, shughuli kidogo tu za nyumbani.
Ah, lakini wife yuko salama?
Yuko salama.
Iko fiti.
Watoto wako salama?
Wako salama
Wote pia wanasikiliza Radio 47?
kabisa.
Kwani unatoa ngapi ndugu yangu?
Niko na wawili
Wako Dandora ama wako Naivasha?
wako Dandora.
Mama yao anafanya kazi gani?
Vibarua tu.
Ukibarua cha hapa na pale eh?
Ndio, ndio.
Ah.
Bibi anaitwa nani?
Anaitwa Winnie.
Oh, Winnie, Winnie. Kwa hivyo anaitwa Winnie.
Winnie Mandela.
Ndio.
Wewe na Winnie mmekaa na ndoa kwa miaka mingapi?
Miaka 7.
Oh, 7 years. Na unampenda na anakupenda.
Ya. Kabisa. Kabisa.
Asante sana.
Takupigia simu tukuelezeni vipi wewe kama msikilizaji wetu utapata zawadi eh?
Ndio.
Utapigiwa simu na super producer wa kwetu.
Ndio, ndio.
Atakupatia more details.
Ndio, ndio.
Unarudi Nairobi lini?
Kesho.
Narejea kesho Nairobi.
Kesho eh? Takupigia simu kesho kama saa ngapi?
Kesho kama saa 5.
Saa 5. Bas, by around saa 7 tarajia simu yetu mtu wangu.
Sawa sawa.
Sawa, sawa. Ndio, ndio.
Na ukirejea salimia Winnie na watoto eh?
Ndio, ndio, lazima.
Thank you very much. Ama vipi, ni Alex tulikuwa tunaongea naye akiwa upande wa Naivasha pale vile. Ai jamani, dadangu.
Eh?
Wewe unajua umekuwa ukileta mme watu kwa watu wewe. Wewe unajua kwamba umekuwa ukidili na husband ya watu.
Ah, ah.
Baba ya watoto wawili
Bwana ya Winnie, unajua kwamba umekuwa ukidili na bwana ya Winnie.
Ah, ah.
na warembo wa Dandora ni hatari. Akijua kwamba wewe unamnyang'anya bwanake ni hatari.
Mm.
Yaani imagine umekuwa ukikaribisha bwana ya watu kwa dada yako.
Tena unampikia mchele na dengu,
Ugali kwa kabeji
mchele na minji na viazi,
na viazi. Wewe unajua hivyo?
na anakula na unamruhusu anaoga, anatumia taweli yako, anabeba mtoto wa dadako, bwana ya mtu
Tena kubla haza klama bila apparatus.
eh?
Ai.
Ah.
Mambo ni mangapi mam?
Matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Hanipendi,
la pili,
la pili,
hanitaki,
la tatu.
la tatu,
ananichukia.
na kuongezea la nne, anakutumia.
Eh.
And you are still very young. Be careful. My sister, you are very young.
Mm.
Stop risking. You are risking too much. Una riski.
Eh.
Hii ujinga iko kwa akili yako ati oh, sijui apparatus inakuaffect, oh, apparatus sijui inakuumiza, apparatus sijui ipendi. Hiyo ujinga toa kwa akili yako.
Eh.
It is so dangerous out here. You are only 19 years. Sawa?
Alafu weka heshima kwa nyumba ya dadako eh?
Eh. Mm.
Sawa.
Kama kuna mtu yoyote anakutongoza, haya mambo yasifanyike katika hiyo nyumba, sawa sawa?
Eh. Eh.
Kando na huyu watu wangapi umeleta hapo?
Hakuna mwingine.
Are you sure?
Eh, hakuna.
Alafu kitu chengine, heshimu huyo mtoto.
Mm.
Ni mtoto lakini usifikirie ati ajui.
Mm. Eh.
Sawa?
Eh.
Mheshimu huyo mtoto mdogo, acha kumuonyesha vituko vyako.
Mm.
Usimchanganye na haya mambo ambayo unafanya eh?
Eh.
Si vizuri dadangu, sawa?
Si vizuri.
Eh.
Sawa.
Alafu take care of yourself eh?
Yes.
Tulia and all the best ukienda college soma eh?
Eh.
Lakini jilinde, jichunge, usidanganywe.
Mm. Sawa.
Sasa imagine ungekuwa umeshika ujauzito wa huyu bwana ya mtu, hangekuoa, that is number one. Number two, pia dadako angekasirika kabisa.
Mm.
Ama nikuulize aje, unatumiaga dawa za kupanga uzazi?
Hapana.
Au tumiagi chochote?
Sijawahi tumia na simu yangu.
Usitumie, jichunge dadangu. I love you so much like my daughter and my small sister.
Mm.
Take care of yourself.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Ndio penzi mita.
Kwa mpigo.